Karibu Tuzo Online.
Ni marathon, Priska, kwa maana ya kwamba unaweza ukacheza dhidi ya Coast ukakosa matokeo ama ukapata matokeo, lakini ukaenda kupoteza matokeo ukakosa matokeo mazuri dhidi ya Mbeya Kwanza. Who knows, kwa sababu ligi ni marathon. Lakini kwa upande wa pili wa kauli yake huenda ni kwa sababu ya ubora wa Coast akiwa nyumbani, lakini pia ubora wa Polisi Tanzania kwa msimu huu ni sehemu ambayo pia unaweza ukaitazama kwa kuona kwa namna gani ambavyo Young Africans wanahitaji kupata matokeo. Unajua kwa nini amezungumza hivyo? Kwanza ni Coast. Coast wana historia katika dimba la Mkwakwani. Yanga unbeaten yao wakiwa na Cedric Kaze rekodi iliharibiwa pale kwenye dimba la Mkwakwani. Ni timu ambayo ilikuwa ngumu sana, lakini mimi niko tayari kukosolewa Priska, niko tayari kukosolewa, lakini binafsi naona Yanga kesho wakipata matokeo kwa sababu Coast ile ambayo tulikuwa tunaizungumza sasa hivi vijana wengi sana ambao ni wazao wa jiji la Tanga ni kama wametawanyika sana. Isa Bushehe yuko Dodoma hivi sasa, kijana Maji Mengi yuko Ruvu Shooting, Ayub Semtawa ndo amerejea kwenye kikosi. Kwa hiyo ni Hans Masud ambaye sasa ndo huyo ana saga ya usajili, transfer saga ambayo inasumbua sana. Kwa hiyo vijana wengi ambao mimi nilikuwa napenda kuwaita Juma Boys, Mgunda Boys, wachezaji ambao kocha Mgunda alikuwa anawatengeneza. Ni wachezaji ambao walikuwa wanaifahamu vizuri sana mechi yao dhidi ya Yanga. Walikuwa wanaifahamu siasa ya nje ya mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ilikuwa rahisi wao kucheza, kukupa kila kitu kwa dakika 90 ya mchezo with energy, kwa nguvu, kwa intensity, kwa kupress, kwamba wanahitaji matokeo simply kwa sababu one thing about football is not about football. Fegi huwa anasema sana kitu kimoja kuhusu mpira huwa kihusu mpira. Kwa hiyo vijana wengi wa pale nyumbani hivi sasa wametawanyika. Kwa hiyo ile siasa kati ya Coast dhidi ya Yanga nafikiri wengine hawatakuwa nayo, na ukijumlisha na quality ya Yanga unaiona ni timu ambayo inaweza kuwa na nyakati nzuri sana kwenye dimba la Mkwakwani. Kwa hiyo kwangu mimi nawapa nafasi nzuri ya Yanga kushinda, although kwenye football chochote kinaweza kikatokea, lakini tactically, socially, kila kitu technically na waona Yanga wapo katika hatua nzuri. Na ukitoka katika mchezo huo dhidi ya Polisi, pia moja kati ya timu yenye wazawa wengi na wachezaji wengi vijana, wachezaji wengi kutokea ndani ya nchi ambao wana quality nzuri na wanaweza wakakupa mechi nzito sana. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri ni kauli ambayo ina pande mbili. Pande ya kwanza wanaweza wasipate matokeo ama wakapata matokeo mazuri, lakini anaweza akaenda kupoteza sana kuitazama siku ya kesho, ambayo Young Africans itakuwa pia ni moja kati ya sehemu kutafsiri kuhusiana na ubingwa wao kwenye msimu huu wa ligi kuu.
Ukimsikiliza Nabi Farhan ni kama mtu ambaye ameistadi na kuiona Coastal Union, lakini pia amepitia mafaili ya historia ya timu zote hizi mbili. Ameendelea kusisitiza licha ya ukubwa wa kikosi chake na kuwakosa nyota wake wawili, mlinda mlango wake namba 1 pamoja na Shomari Kibwana, amesisitiza kwamba mchezo utakuwa ni mgumu sana, lakini wakati mwingine huwa wanasema walimu huwa wamekuwa na kauli za kutengeneza saikolojia ya mpinzani, hususa ni kuelekea kwenye mechi zenyewe. Ni kweli kuwakosa wachezaji hawa wawili pekee kwa Yanga kunaweza kukawatatiza na kuona mabadiliko ya kikosi kulingana na namna ambavyo mwalimu wachezaji alionao sasa.
Sehemu ambayo anacheza Kibwana kuna eneo la kulia wana Paul Godfrey, wana eneo la kushoto wana David Bryson, lakini pia eneo la kushoto wana Yasin Mustafa.
Bryson?
Ukija kuitazama Yanga katika eneo la ulinzi Priska, wana quality na wachezaji wengi ambao wanaweza wakaziba pengo la Kibwana kwa sababu wana uwezo wa kuopt kwa staili nyingi, kucheza na mabeki watatu kwa maana kwamba back 3 na bado ukaja kucheza na wing backs, kwa sababu unaweza ukawa na Mwamnyeto, unaweza kawa na Bangala, unaweza kawa na Dickson Job kama back 3, ukaongeza tu na ukaongeza na wing backs ambao wanaweza kafanya kazi kubwa ya kuziba pengo la Kibwana. Lakini pia unaweza ukacheza na flat back 4 kwa sababu bado una advantage. Dickson Job ana uwezo wa kucheza kama full Lakini pia una huyo Paul Godfrey ambao wote wana uwezo wa kucheza na wakakupa kitu cha ziada. Na faida kubwa ambayo Yanga wamekuwa nayo ni wachezaji wao wengi, Priska, wana flexibility, wananyumbulika sana na wanaweza kucheza nafasi tofauti. David Bryson ana uwezo wa kucheza nafasi mbili tofauti. Yasin ukimtazama pia Dickson Job, ukimtazama Yannick ana uwezo wa kucheza pia kama kiungo. Kwa hiyo wote hawa wana uwezo wa kufit katika wanaweza kufit lile pengo ambalo Kibwana ameliacha.
Kabisa.
Lakini ukija katika eneo la goalkeeping ameondoka Djigui Diarra ambaye yuko AFCON, lakini una Abdulwahab Msheri, mchezaji ambaye ukija kuzungumza sweepers, nchi ina sweepers wawili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Wawili peke yake.
Ina sweepers wawili. Sweeping ni role. Yani sweeping ni role, ni jukumu ambalo goalkeeper anakuwa nalo. Naposema sweeping ni kwamba goalkeeper anaweza kuwa kama ana akili ya kuwa kama fifth defender, ana uwezo wa kucheza mpira ni lete na uwezo wa kucontrol na tukacheza, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Ndio goalkeeping ambayo tunasema katika hiyo role ya sweeping ambayo Pep Guardiola ndo magolikipa ambao yeye anawaamini sana. Kwa hiyo Mshery ana uwezo wa kucheza mpira tangu akiwa Mtibwa, akiwa Moro Kids, uwezo huo anao. Nafikiri kwa sababu hakuwa golikipa hapo mwanzo, alianza kuwa mchezaji wa ndani, alikuwa outfield player. Na hata Djigui Diarra ana uwezo wa kucheza kwa sababu alikuwa mchezaji wa ndani kabla ya kuja kuwa golikipa. Kwa hiyo sweepers hao wote wawili wako ndani ya klabu ya Yanga, wanafanana kwenye uchezaji. Ukija kwenye shot stopping, kwa maana ya kuzuia mashambulizi, kucheza michomo, wote hao wana uwezo huo. Kwa hiyo sioni pengo la Djigui Diarra ndani ya Yanga as long as una Abdulwahab Msheri ambaye ana uwezo wa kukupa kile ambacho Djigui Diarra alikuwa anakupa. Kwa hiyo Kibwana Diarra sioni mapengo ya moja kwa moja kwenye timu. Labda wakati mwingine wazungu wanapenda kusema every dog has its day, yani kila mbwa ana siku yake, kimaanisha kwamba leo hii mbwa anaweza akazunguka akakuta fuko la chips limetupwa atakula, kesho akizunguka hatakuta kitu hatokula. Kwa hiyo ni mchezo wa riziki kwamba kila mtu ana nafasi yake kwenye timu. Mnaweza mkafanana kila kitu, lakini kila mtu ana nafasi yake kwenye timu. Mnaweza mkafanana, lakini kuna issue ya insight na personality, ufahamu wa kufahamu mchezo unaendaje. Hii ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikawatofautisha, lakini tactically, technically naona Young Africans wakiwa hawana pengo kutokana na watu ambao wamekuwa nao kwenye kikosi. Though naiona pengo labda kwa upande wa Coast. Coast Abushe ameenda Dodoma Jiji. Hakuwa akicheza sana kwenye kikosi cha Coastal Union, lakini Issa ni moja kati ya wachezaji ambao very creative, wenye uwezo wa kunyumbulika, uwezo wa kuichezesha timu, lakini kwa bahati mbaya kuwa anapata nafasi ndani ya timu.
Yeah.
Jumlisha na Hans Masud Msonga ambaye hayuko kwenye kikosi. Nafikiri at the point of quality naona Coast wana mangush kidogo wakiwa wana struggle katika eneo hilo.